Timu ya Kakamega Homeboyz inatoka kwenye kaunti ya Kakamega, inajivunia kushiriki ligi kuu ya humu nchini maarufu kama KPL. Kabla ya kushiriki KPL, Homeboyz walishiriki kwenye vipute mbalimbali kama vile division ya kwanza, division ya pili, kisha NSL. Kakamega Homeboyz maarufu kama Abana Baingo wana makao yao Kakamega, wanatumia uga wa Bukhungu kwa mechi za nyumbani. Uga wa Bukhungu ni mojawapo ya viwara vizuri vinavyopatikana humu nchini na maeneo ya magharibi. Abana Baingo chini ya mwenyekiti Cleophas Shimanyula maarufu kama Toto wanajivunia ufadhili kutoka kwa kaunti ya Kakamega chini ya gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya kupitia kwa sheria ya michezo maarufu kama Sports Act. Kando na kaunti ya Kakamega, timu hiyo pia inajivunia ufadhili kutoka kwa kampuni ya uwekezaji ya Mozzart Bet. Timu hiyo inatumia pamba ya manjano kwa mechi za nyumbani na jezi nyeupe kwa mechi za ugenini. Meneja mkuu wa timu hiyo Boniface Imbenzi anasimulia lengo kuu la kuanzisha timu hiyo tangia mwaka 2012 kwenye KPL, huku akikiri lengo kuu lilikuwa kukuza vipaji vya mashinani haswa vile vya
Tulianzisha na lengo ya kwamba timu iweze kucheza mpaka ifike kiwango hiki ambacho tumefika, na ikiwezekana kuweza kuwakilisha nchi yetu, kwa vile unajua kipaji hiki cha uchezaji wa mpira hapa Western ni kipaji ambacho kiko kwa wachezaji wengi, na tuliona vijana wetu wengi wanateseka kwenda kutafuta vilabu, kujitafutia ajira, na mwenzetu Cleophas Toto Shimanyula akakubali huo mwito na tukaanzisha kilabu cha kuweza kuanza kufanya competition, na tulianza kucompete kwa ligi za chini mpaka wakati tulipanda 2012 tukicheza tukiingia Premier League tukatoleka.
Kakamega Youth Olympic ni akademia muhimu na nguzo kuu kwenye timu ya Kakamega Homeboyz, kwani wanafunzi kutoka kwenye akademia hiyo wanajiunga na timu ya Kakamega Homeboyz kisha wanaweza kupata nafasi kuonyesha vipaji vyao hata kusakata ngarambe za KPL.
Na wanajituma. Wengi wa hao wachezaji ni wachezaji wa humu nchini na wengi kutoka hapa eneo la Kakamega, na pia wachache ambao tumeweza kuchukua kutoka kusajili kutoka kwa vilabu vingine kule nje. Wingi wa wachezaji wale ambao wamekuwa kwa timu ya Kakamega Homeboyz, haswa wale tulianza nao klabu. Mimi mwenyewe huwa ni chairman wa Kakamega Youth Olympic. Kakamega Youth Olympic ni kama breeder ya wachezaji, na ukiangalia ligi saa hizi timu za cheza ligi ya Kenya, vilabu vingi lazima utapata wana mchezaji kutoka Kakamega Youth Olympic, na wengi wa wachezaji hawa ndio wale wachezaji tulianza nao, na wengi bado wako ndani ya kilabu hiki, kina Alibai, kina Wakanya Steven, hao ni baadhi ya wachezaji wale wako hapa na wametoka Youth Olympic. Na shule za humu Kakamega ni shule nyingi, wajua timu kama shule kama Green Commandos, Mukumu Boys, Musingu, Utapata kwamba ni timu ambazo zina wachezaji wazuri chipukizi. So hawa chipukizi ni wachezaji wale ambao sisi husajili kwa timu na through scouting ya aidha walimu wao na friendlies ambazo tunacheza nazo. Hiyo inatupatia uwezo wa sisi kuweza kujua mchezaji yupi ambaye anachipukia, ambaye ni mzuri, anaweza kutusaidia kuweza kucheza na kuonyesha vipaji vyake katika uchezaji wa mpira.
Msimu huu Abana Baingo wamejipanga vyema na wana matumaini ya kunyakua taji la KPL kwa mara ya kwanza, huku timu hiyo ikikumbatia wachezaji wengi wa humu nchini kuliko wachezaji wa kimataifa.
Kama nilisema mwanzoni, unajua ligi hii ni hii mara ya kwanza tu sisi kujitolea kwamba tunataka tupiganie ubingwa wa ligi, na kuwa mara yako ya kwanza lazima utakutana na challenges hapa na pale. Tumepata kuelewa kwamba kwa wachezaji kuweza kucheza msimu wote kumaliza, lazima utakuwa maybe na wachezaji wewe umesajili wachezaji wale unaweza tegemea idadi ya wachezaji zaidi ya 20 25. Huwezi tegemea wachezaji wachache na waweze kucheza mechi zote uweze kufaulu. So wingi wa
Nahodha mkuu wa Kakamega Homeboyz David Juma anasimulia safari yake ya soka tangu utotoni hadi alipojiunga kwenye ligi kuu ya humu nchini KPL. Juma pia ana tajriba kwenye KPL kwani ashawahi sakatia vilabu kadhaa kama vile Gor Mahia FC ambao ni mabingwa wa KPL mara 19 na Chemelil Sugar.
Nikianza ball nilianza youth team. Kuna team ilikuwa inaitwa FIFA Kingdom na mwenye team alikuwa anaitwa Steve Ochiel. Alikuja mtaa, tulikuwa vijana wadogo tunacheza ball tu za mtaa mtaa hivi. So hapo ndio alikuja akaanza akaunda team ya youth team kiwa na kina Alan Wanga, Kevin Oluoch. Hivyo na yeye ndiye alitusaidia kuanzia tukiwa under 12 mpaka vile tulikuwa wakubwa hivi. Nilimake debut yangu ya Premier League 2003 against Pan Paper Telecom. After hiyo FIFA Kingdom tukagrow, tukacheza hizo Coca-Cola 99 hapo, tukacheza hizo maligi za chini. Mimi hakuna ligi sijacheza. From youth team, provincial league, super league mpaka nikajipata Premier League. So after hapo nikacheza All Stars ikiwa nationwide, nikajoin Telecom ikiwa
Juma alijiunga na Kakamega Homeboyz jinsi anavyosimulia. Nahodha huyo pia anaguzia upinzani uliopo baina ya Kakamega Homeboyz na wanamvinyo Tusker FC ambao ni mabingwa watetezi wa KPL.
Kakamega Homeboyz. League naye ni ngumu, si rahisi kuchukua title, si rahisi. Si kitu unaweza amka tu leo nasema unachukua, ni process. Cause kama sisi Kakamega Homeboyz, si kitu tuliamka tu hii season tukasema nataka kuchukua league. Kwa mimi nimekuwa hapa tangu hiyo time na hii dream ya kuwa champion tulianza 2018. Mashabiki wasichoke. I think kuna mahali hapo tulikwama wakachoka kiasi, but leo nimeona tena at least tumewapea nguvu tena.
Mkufunzi mkuu wa Kakamega Homeboyz Bernard Mwalala anayetokea kaunti ya Trans Nzoia alianza safari yake ya maisha na masomo akisoma shule ya St Anthony Kitale, kisha ari na nia yake kwenye ulingo wa soka kama mchezaji ambapo alichezea vilabu vya humu nchini hadi vile vya majuu.
Nilianzia timu moja ya Division 2 ambayo ilikuwa inaitwa Kitale FC. Baada ya kutoka pale nikajiunga na Nzoia Sugar kwa msimu mitatu, na kwa wakati huo tuliwahi kuwa mabingwa hapa nchini Kenya, tukawakilisha nchi ya Kenya katika CAF competition. I remember playing against Al Ahly na pia timu moja kutoka Eritrea. Baada ya hapo Villa ya Uganda iliniona ikanichukua na nikatumikia Villa ya Uganda kuanzia 2004 ama 2005 hadi 2006. Baada ya hapo nilijiunga na Yanga ya Tanzania ambapo niliserve for another 4 seasons. Vile vile nikiwa pale nimechezea timu trials, timu kama SuperSport United kule South Africa, lakini sikufanikiwa kwa sababu ya injury. Pia nikatumikia timu moja kule Sremska ambayo iko Serbia. Nimewahi cheza Malaysia timu moja inaitwa Police. Pia nimecheza Oman Al Kabura na nikarudi Tanzania nikamalizia Coastal Union, na hapo ndio career yangu iliisha.
Baada ya safari ndefu kama mchezaji, alijitosa darasani na kusomea ukufunzi nchini Tanzania, kufunza timu kama vile Mweza na Coastal Union. Mwalala alichukua mikoba ya ukufunzi ya Nzoia ilipokuwa ikishiriki ligi ya NSL na kuifikisha kwenye KPL, kisha baadaye akajiunga na Bandari FC.
Nikaanza course zangu nikiwa Tanzania na nikaanza coach Division 2 timu moja inaitwa Muheza United. Kutoka Muheza nikakuwa assistant coach wa Coastal Union nikiwa na Kenya mwenzangu anaitwa Yusuf Chipo. Baada ya hapo nilijiunga na Nzoia kama head coach wakiwa NSL. Wakati wako NSL tulifanya vizuri msimu wa kwanza. Msimu wa pili tulipambana na timu kubwa sana na tukaibuka champions katika NSL. Wakati huo tuko na Zoo, Nakumatt, Kariobangi Sharks, timu ambazo zilikuwa zina uwezo sana in terms of financial muscle.
But tukaibuka tukawa mabingwa na tukaingia Premier League. Nikaserve nao kwenye Premier League, tukamaliza nafasi ya 8 msimu wetu wa kwanza. Wa pili nikapata greener pasture ambapo nilijiunga na Bandari na nikakuwa na Bandari kama
Janga la corona lilimtatiza sana Mwalala kama mkufunzi, kwani kule Bandari ligi iliposimamishwa alipigwa kalamu, na katika maisha alikubali matokeo na kusalia nyumbani Kitale. Mungu alipofungua mlango wa Kakamega Homeboyz, pale Homeboyz anasifia vijana wake kujituma zaidi.
COVID ikaingia na nilikuwa nimeachana na Bandari. Nikarudi nyumbani nikatulia katika hiyo nini COVID period. But after hapo ndio baada tu ligi kuresume nikajiunga na Kakamega Homeboyz. Hadi sasa tunavyoongea niko Kakamega Homeboyz kama kocha mkuu. Nadhani vijana ambao tumeassemble hapa ni vijana ambao wanajituma, wanatafuta kitu katika maisha ya mpira. Ukiangalia quality ya wachezaji ambao tunacheza nao kwenye ligi hii, unapata quality yetu hata sio kubwa, but kujituma na hata kukua pale katika nafasi ya kuongoza ligi hadi kufikia sasa kwa miezi 6 haijakuwa jambo rahisi. Nadhani kitu kubwa ambao tumefanya ni kwanza kuwa pamoja, unity iko kubwa sana. Nadhani pia hiyo transition ya kutoka katika kocha huyu hadi kocha huyu mwingine imekuwa rahisi kwangu. So nadhani pia bidii ya vijana na kukubali kwamba tunaweza imekuwa ni kitu kubwa ambao nimekuwa nikileta kwa timu, kwa sababu naamini mimi nikikuja kuanza maisha yangu ya football sikuwa naamini.
Mashabiki wa Abana Baingo huwa wanajitokeza kwa wingi haswa kwa mechi za nyumbani katika uga wa Bukhungu. Mwalala anasihi mashabiki wasikate tamaa kwani safari bado.
Naweza kusema kwamba shabiki siku zote ndio mchezaji namba 12 katika mchezo. Na ukiangalia Gor Mahia wametumia hiyo mbinu sana kushinda mataji mengi sana, support ya fans. Nadhani kidogo nataka nihimize Kakamega Homeboyz fans kwamba wajaribu kuongeza zaidi kidogo. Ndio wanajitahidi, lakini bado haijafikia mahali inatakikana. Ukiangalia mechi zetu za away tumekuwa tukicheza kama offense. Tumecheza.
Nikiarifia Runinga Magharibi kuhusu makala maalum ya timu ya Kakamega Homeboyz, jina langu ni Oscar Wesonga.